Ambaye ni meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba anasema vita ilikuwa ni kubwa sana, wamefanikiwa kumbakisha Manula kwa kutumia nguvu kubwa mno.
Sidhani kama itakuwa sawa sana kuvitaja vilabu, lakini itosha kusema kwamba kulikuwa na kilabu kimoja cha ndani hapa ya nchi kikubwa kabisa, na kulikuwa na kilabu kingine tena nataja na eneo kutoka South Africa, na tulizungumza nacho, tulifanya nao majadiliano kwa wakati fulani, lakini tulichokuwa tunakitaka sio kile kilichotokea, na Simba wakafahamu hilo. Ndio maana Ahmed anapokuja akakwambia kwamba kulikuwa na vita kubwa. Haikuwa vita ndogo, ilikuwa vita kubwa kwa maana hivyo vilabu, lakini ilikuwa vita kubwa pia hata kukaa meza moja na Simba na kufikia makubaliano nao, kwa sababu kama management kuna vitu tulikuwa tunataka kuviona vikitokea kwa mchezaji wetu, na kwa namna moja ama nyingine Simba wao walikuwa wanatetea upande wao wakitaka kuona baadhi ya vitu vinabaki katika maslahi yao, na sisi tukasema hapana. Kwa hiyo vita ilikuwa kwenye pande hizo, kwanza kukubaliana ndani ya Simba, lakini vita ambazo Simba walikuwa wanapigana dhidi ya timu zingine ambazo zilikuwa zinajaribu kumuondoa. Kwa hiyo ilikuwa vita kusema la haki, na hatimaye wao ndio wamefanikiwa.
Itoshe kusema Jemedari, labda huenda hii likawa ni dili kubwa ambalo Manula ameingia ndani ya klabu ya Simba toka akitoka Azam FC.
Hakuna kificho, ni wazi kabisa, na ni wazi kabisa kwamba ameingia mkataba ambao katika maisha yake hajawahi kuingia. Siku zote unajua, alipotoka Azam kwenda Simba alipata mkataba mzuri, lakini mkataba uliofuata baada ya pale ulikuwa mzuri kuliko ni ule ambao aliupata, ambao ndio ulikuwa miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo miwili ya mwanzo plus mitatu ikawa mitano, na huu amekwenda kuusaini, unakuwa lazima uboreshwe, kwa sababu pia yeye kama binadamu, kama mchezaji ameendelea kukua, ameendelea kuwa mbora katika miongoni mwa wabora wa Afrika. Tanzania hapo siwezi kusema tena, kwa sababu hakuna anayeshindana naye, ameachana na hizo level. Ukiwa goalkeeper bora kabisa miaka 5-6 mfululizo, goalkeeper ambaye Simba wenyewe wakienda kucheza mechi kubwa wanatambua kabisa kwamba moja kati ya watu watakaokuwa kizingiti cha timu pinzani ni goalkeeper wao. Na national team wewe unaweza ukawa shahidi na wengine. Nimecheza mechi hapa, nacheza na Tunisia, nimecheza na Morocco, nimecheza na Algeria, zile timu kubwa kubwa. Mara nyingine tunapotea kwa kufungwa, lakini goalkeeper akiwa man of the match. Kwa hiyo goalkeeper wa kariba hiyo sio goalkeeper mdogo, goalkeeper mkubwa kabisa, amekuwa one among the 10 best wa Afrika kwa sasa. Zimetoka takwimu mara kadhaa kumuonyesha ubora wake. Ni goalkeeper ambaye sifa zinajieleza. Kwa hiyo sina kingine tena cha kusema, ni zaidi ya kusema kwamba lazima mkataba wake umefaa kuwa ni mbora kuliko mikataba iliyotangulia kwenye maisha yake. Kwa hiyo that's open kwamba amesaini mkataba ambao utamnufaisha kama binadamu, kama Mtanzania, na sisi we are happy kuona kwamba mtu tunayefanya naye kazi, kijana wetu tuliyemgroom, anafikia hatua anapata kitu ambacho kinaweza akakionyesha kwa watu, kwa familia yake kwamba this is what I got wakati nacheza mpira. Hicho ni
Sawa, licha ya kukosa tuzo ya golikipa bora msimu uliomalizika 21-22, huyu hapa Jemedari Saidi Kazumari anatujuza kambi yake ilipokeaje changamoto ambayo aliipata kutoka kwa Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans.
Sisi binadamu tuna tendency ya kuridhika na hali unayokuwa nayo wakati fulani, sio? Kwa kwake yeye golikipa bora miaka 5 mfululizo, maana yake unafika hatua unasema sasa nashindana na nani? It's almost niko peke yangu. Lakini changamoto ile ambayo umekuja kuileta Young Africa sio tu kwa eneo la goalkeeping, lakini pia kwa msimu mzima. Simba wamekuwa mabingwa washindi mara 4 mfululizo. Changamoto walioipata kutoka Young Africa msimu ulioisha hivi majuzi na Yanga kuwa bingwa mpya tena akichukua makombe yote, pia imeamsha ari kwa mchezaji mmoja mmoja na kwa timu pia. Kwa hiyo kwetu sisi pia imeamsha ari kwa goalkeeper. Tumezungumza naye, tumeona changamoto iliyopo, na kwa sababu iko wazi kabisa, wazi kwamba sifa ya kwanza kabisa ya kipa bora wa nchi kwenye ligi ni kuwa na clean sheet nyingi ambazo automatically goalkeeper anahusiana nazo moja kwa moja, eneo analosema yeye ndio eneo la mwisho mpira kupita kabla ya kuingia kwenye wavu. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anafanya jitihada za binafsi, alafu kuna jitihada za kitimu, na hiyo imetuamsha kuona kwamba kuna kazi ya kufanya ili walau Kuretain kile ambacho tumekuwa nacho kwa miaka mitano sita iliyopita ni kitu kikubwa, changamoto. Diarra ni goalkeeper mzuri, one of the best. Anaweza kuwa hapati nafasi kwenye timu yake ya taifa kwa sababu ya ubora wa magolikipa wengine. Anaweza kuwa hajafanikiwa kwenye level ya vilabu barani Afrika kuliko Aishi Manula, lakini haimuondoi ubora wake, na amekwenda kwenye klabu ambayo inataka kujijenga, inataka kujitengeneza. Kwa amekuja na changamoto mpya, na ni wazi kwamba Diarra alipokuwa amekuja alikuwa anamuona Manula, na Manula sasa anakuwa atamuona Diarra, atakuwa anaangaliana kwamba ina click kwenye kichwa chake kwamba nikifanya masiara kuna fulani, na sio muda uliopita kwamba inaweza ukakubali kufungwa leo na kesho, lakini ukaamini tu mwisho wa siku mimi ndio nitakayekuwa bora. Sasa hivi una changamoto ya moja kwa moja kwamba ikiwa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo lazima umakini utaongezeka ili kuretain kile ambacho kimetutoka msimu huu.
Lakini Diarra alikuwepo hapo na sasa hivi ameongezeka Ahmad Ali. Mwenzetu Geoffrey Mwamnyanyi anamulika Manula, anamulika Diarra pamoja na Ahmad Ali, golikipa mpya wa Azam FC. Ushindani ambao unakwenda kutokea baina ya magolikipa hawa watatu.
Technically ukimwangalia Aishi Manula alikuwa au amekuwa kwenye kitendo cha mwendelezo wa kujifunza siku hadi siku, na kwa bahati nzuri improvements zake zimekuwa zikionekana kwenye kazi yake ambayo amekuwa akifanya. Misimu michache hapa nyuma Aishi Manula alikuwa analalamikiwa, pamoja na kuwa alikuwa anachukua tuzo za golikipa bora, lakini alikuwa analalamikiwa technically kwenye baadhi ya maeneo, na wengi sana walikuwa wanaangalia kwa mfano Aishi alipokuwa anafungwa magoli ya mbali, na hata timu ya taifa pia imetokea alikuwa akifungwa hayo magoli ya mbali. Ukiangalia wakati anazungumzwa hivyo Aishi Manula, kuna goalkeeper mwingine ambaye alikuwa anatumika kama reference ya miaka hivi karibuni, Juma Kaseja, ambaye alikuwa anaonekana kuwa ndo goalkeeper bora kwa miaka kabla ya Aishi Manula kuweza kutokeza hapa. Niliwataja wengine hapa nyuma kama kina Yobeko ambao walikuwa wamekuja kutoka kigeni, magolikipa wa kigeni, lakini kwa hapa kwa Tanzania kulikuwa pia kuna Juma Kaseja ambaye ndio amekuja kumwachilizia nafikiri Aishi yuko kijiti, ukiachilia mbali wale ambao niwazungumza kina Mohamed Mwameja na wengine. Sasa kiufundi alikuwa na changamoto hizo, na moja kati ya changamoto alikuwa anaipitia Aishi ilikuwa ni kujiposition. Hilo eneo alikuwa anapata changamoto kubwa sana, na kujiposition haitokani tu na training ambayo anapata kutoka kwa walimu, lakini pia ilikuwa inatokana pia na kuna issue nyingine ambayo imekaa very technical psychologically, namna gani ambavyo mchezaji anacheza mchezo wa mpira wa miguu kwa dakika zote 90. Sio kwenye eneo la goalkeeping peke yake, hata ndani kwa maana ya nafasi zingine. Moja kati ya tofauti kwa mfano ya wachezaji wetu wengi ambao wanazalishwa kwenye eneo la Afrika Mashariki na eneo la Afrika Kaskazini, sisi tunacheza mpira wetu sio kwa dakika 90. Tunacheza na concentration dakika kati ya 70 mpaka 80. Kuna dakika 10 fulani huwa tunaziona kama vile mchezo umefanyaje, umekwisha malizika. Sasa Aishi alikuwa na hilo eneo, alikuwa na hiyo changamoto kwamba anaweza akawa anacheza, lakini kuna kipindi akawa anaamini kwamba mchezo wote uko mikononi mwake. Anajikuta akifanyiwa shambulizi la kushtukiza, hayupo kwenye position ambayo alitakiwa kuwa ni sahihi, anapoteza mwelekeo na anafungwa magoli ya namna hiyo. Lakini alipokuja nafikiri goalkeeper, mimi ni mwalimu wa magolikipa au mkufunzi wa magolikipa kwa Simba, nafikiri ni bwana mmoja amekwenda Yanga, alikuwa ni kama jina lake sikumbuki kwa usahihi zaidi, ni kama alitengeneza improvement kubwa sana kwa magolikipa Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya kwenye eneo hilo la kujiposition. Sasa kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo technically Aishi Manula ame improve sana. Moja, hilo eneo ambalo tumelisema la kujiposition, lakini aerial balls kuweza kuzicheza. Eneo jingine ambalo Aishi ameimarika sana na kwenye eneo la footwork. Ukimwangalia wakati anaendelea kuchipukia, Aishi Manula alikuwa na matumizi ya mguu mmoja tu wa kulia kuweza kuanzisha mipira, lakini sasa hivi ukimwangalia Aishi anaanzisha angalau kwa uwiano wa asilimia 60 kwa 40 kwa miguu yote miwili, kushoto na kulia. Lakini ukimwangalia pia psychologically ameimprove kwa maana amekuwa mkubwa kwenye namna gani ambavyo anaweza kaifanya timu kuwa calm. Kuna mazingira ambayo Aishi Manula alikuwa anaweza akaanza vitu haraka haraka sana, lakini sasa hivi anaweza akasoma tempo ya mchezo akajua wakati gani aweze kubalance mchezo kama anashambuliwa, na ameimprove hilo au ametuprove hilo kwenye eneo, kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba amecheza. Angalia mechi kwa mfano ya Simba na Ahly walipocheza, Simba walipofunga goli moja, utakiona iko kitu. Angalia mechi walipocheza Simba na Red Arrows kule Zambia, utakiona iko kitu. Angalia Simba alipocheza hapa.
Na timu kutoka Zimbabwe utaviona hivyo vitu, na hata alipocheza ugenini utaona Aishi Manula yule ambaye alicheza na Kaizer Chiefs, pamoja na kuwa kuna changamoto ya defense ya kufungwa yale magoli 4 na Kaizer Chiefs, lakini alipokuwa anacheza hapo ulikuwa unaona anapocheza ugenini anaweza kufanya timu ikawa calm na akabuy time, timu ikaweza kupata matokeo. Akiwa anacheza nyumbani utamuona ni mtu ambaye yuko sharp sana kwa ajili ya kutengeneza matokeo, kwa sababu siku hizi mpira wa kisasa goalkeeper anakuwa ni mshambuliaji namba 1 wakati timu inatengeneza positive transition. Lakini ukimlinganisha sana magolikipa wengine, Djigui Diarra amechukua tuzo, moja kati ya magolikipa wenye footwork kubwa sana kwenye ligi yetu kuweza kutokea. Ni moja kati ya magolikipa unapokuwa naye golini anakupa kile kitu ambacho unasema ni kama vile mnacheza 12. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, anaweza kupiga pasi fupi, anaweza kufanya kusoma mchezo akautuliza, anaweza kucheza 1v1. Djigui Diarra ana uwezo mkubwa sana wa kucontrol mpira yeye mwenyewe. Yaani ukiachilia mbali kuanzisha mashambulizi, lakini ile ball balance yake ni kubwa sana. Lakini Djigui Diarra ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na anticipation kubwa sana. Kimo chake wengine wanamchukulia kama vile ni goalkeeper ambaye ana kimo kikubwa, lakini si kimo ambacho kinajaa sana kwenye goli. Lakini inapofikia hatua ya kuanticipate kwamba huyu mtu anaweza akapiga mpira sehemu gani, amekuwa ni mtu ambaye ana anticipate kwa usahihi zaidi. Ndio maana uwezo wake wa 1v1 umekuwa ni mkubwa sana. Au zile instant shot ambazo mtu anaweza akapiga kwa ghafla, amekuwa ni mzuri sana kwenye kusafiri. Lakini amekuwa ni mnyumbulifu kwa maana ya flexibility. Ana huo uwezo wa kunyumbuka na kwenda kusafiri kwa umbali mrefu na kwenda kucheza. Challenge kubwa ambayo nafikiri Djigui Diarra ataendelea kuipata na anapaswa kuimprove ni namna yake ya kucheza aerial balls, mipira ambayo inapita kwenye eneo la sita yake. Amekuwa si bora sana kwenye eneo kwenda hewani na kufanya catch up. Akutana na washambuliaji ambao wanatumia mipira mizuri ya juu, anaweza kufungwa hayo magoli kwa haraka sana.